Hadi Hata isiende hapo chini.
Basi anza.
Mungu na Baba wetu, tunaomba utupe Roho wako Mtakatifu atufundishe nawe kiongozi. Tumeomba haya machache kupitia kwa jina la Yesu aliye mwombezi wetu. Amen. Hii ni salamu yangu Job kwa mkono wangu mwenyewe. Wakorintho wa kwanza 16:21. Ni Warumi 3:21. Lakini sasa haki yake Mungu imedhihirika pasipo sheria, inashuhudiwa na Torati na manabii. Hivyo hakuna mahali Mungu anasema hakuna sheria, anasema ni haki yake imedhihirika pasipo sheria. Somo: haki ya Mungu. Warumi 3:22 ni haki yake Mungu kwa njia ya imani kwa wote waaminio, maana hakuna tofauti. Kwanza ni kwa njia ya imani haki yake Mungu. Pili, kwa wote wanaoamini. Hivi kwamba kuna wengine hawaamini na hawana imani, hivyo hawatahesabiwa haki. Ukiamini Mungu kwa njia ya imani unahesabiwa haki. Ukiamini Mungu kwa njia ya imani pia unahesabiwa haki, kwa sababu hakuna tofauti. Ni Warumi 3:23, wamefanya dhambi na kupungukiwa na utukufu wa Mungu. Ndivyo anavyosema katika Warumi 3:24 ya kuwa wamehesabiwa haki bure kwa neema yake kwa njia ya ukombozi katika Kristo Yesu. Hivyo sisi sote tumehesabiwa haki yake Mungu bure kwa njia ya nini? Ya imani. Na kwa njia ya nini? Ya ukombozi katika Kristo Yesu. Na anasema ya kwamba kwa kuamini ndivyo unahesabiwa imani yake Mungu. Ni Warumi 3:25. Anasema ambaye Mungu amekwisha kumuweka awe patanisho kwa njia ya imani katika damu yake, ili aonyeshe haki yake kwa kusiajiria katika ustahimili wa Mungu dhambi zote zilizotangulia kufanywa. Ndivyo anasema ya kwamba katika ustahimili wake Mungu aonyeshe haki yake, asiondoe dhambi zote zilizotangulia kufanywa. Hivyo mpendwa, sisi sote tumehesabiwa haki yake Mungu kwa neema. Kwa sababu gani? Amesiajiria dhambi zote zilizotangulia kufanywa. Hivyo mpendwa, ukisema ya kwamba we bado ni mwenye dhambi ama we bado uko katika dhambi, basi haujaamini. Basi haujamwamini Kristo ambaye ametukomboa kwa njia ya imani. Na ndivyo anasema ya kwamba sisi sote tumehesabiwa haki bure. Basi sisi hatumo tena katika nini? Katika dhambi. Kwa sababu kwa njia ya ukombozi kupitia Kristo alitukomboa. Ndivyo anasema Warumi ni 3:26, apate kuonyesha haki yake kwa wakati huu, ili mwenye haki na mwenye kumhesabu haki awe mwenye haki yeye amwaminie nani? Kristo. Hivyo marafiki pamoja nami wa Yesu Kristo, jambo la kwanza, kwa imani tumehesabiwa haki. Jambo la pili ni kwa njia ya ukombozi katika damu yake Yesu Kristo, sisi tumehesabiwa haki yake Mungu. Na yoyote ambaye ameamini amehesabiwa haki, hakuna tofauti. Na zaidi ya yote ndivyo anavyosema ya kwamba amuaminie Yesu amehesabiwa haki na amekuwa mwenye haki.
Hili pendo langu liwe pamoja nanyi nyote. Ni Wakorintho wa kwanza 16:24. Pendo langu liwe pamoja nanyi nyote. Mungu na Baba wetu, tunashukuru kwa sababu umenena nasi. Tumeomba haya machache kupitia kwa jina la Yesu aliye mwombezi wetu. Amen.